Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Mtazamaji na vile vile msikilizaji wa Radio Salam, hayawi hayawi mwishowe huwa ni siku ambayo kwamba tulikuwa tukiikamia na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametutekelezea. Ni kipindi cha Mimbari ya Taalim kilichofanyika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi cha maswali ya ghafla. Kipindi hiki ambacho kwamba wengi walishiriki, lakini kawaida katika mashindano mwisho kunapatikaniwa mshindi, na safari hii mwaka huu mshindi ambao kwamba tumempata si mwingine ni Abdulqader Salim wa kutoka Bondeni, ambaye kwamba miaka mingi amekuwa akishiriki lakini hajawahi kupata hata namba tatu, lakini safari hii amepata namba moja, na hii ni ahadi ambayo kwamba SULEIMAN SHAHBAL FOUNDATION amejitolea shilingi 60,000 kwa mshindi wa kwanza. Hivyo basi leo mtoto wake SULEIMAN SHAHBAL amekuja kukabidhi zawadi kutoka kwa babake, imetoka SULEIMAN SHAHBAL FOUNDATION. Labda tukirudi miaka ya nyuma, kipindi hiki SULEIMAN SHAHBAL aliwahi kudhamini mshindi wa kwanza atampatia tikiti ya kwenda haji, na alhamdulillah tulipopata mshindi SULEIMAN SHAHBAL ilikuwa 2012, akampeleka mshindi full package ya haji, akaenda mshindi wetu wa kwanza akaenda haji na kila kitu ikawa ni juu ya SULEIMAN SHAHBAL FOUNDATION. Kwa muda mwingine hatujamfuata, lakini safari hii yeye mwenyewe aliposikia kipindi chetu kiko hewani, basi akasema kwamba mshindi wa kwanza na mimi nitamzawadi. Ilikuwa ni freezer, lakini badala ya freezer tutampatia cash, yeye mwenyewe akachagua lile freezer ambalo kwamba apenda yeye mwenyewe. Mshindi wa pili ni Nahla Amir ambaye kwamba atapata zawadi zake juma lijalo inshallah kutoka kwa Machele Foundation. Vile vile mshindi wa tatu anaitwa nani mwenzako? Swalha Ahmed. Hivyo basi ni kipindi ambacho kwamba kinafanyika kila mwezi mtukufu wa Ramadhan. Labda Abdulqader Salim, umekabidhi zawadi zako kwa hali gani?
Naam. Kwa furaha nyingi mno, alhamdulillah.
Ehe.
Namshukuru Mungu sana.
Ehe.
Jambo la kwanza kabisa ningependa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili nashukuru wadhamini wote walioweza kudhamini kipindi hichi kwenye Swifati Online TV. Jambo la tatu nashukuru wote nyumbani walionipa support na kuniwezesha kuchukua namba moja, alhamdulillah. Ya, kubwa zaidi namshukuru aliodhamini namba 1 Mheshimiwa SULEIMAN SHAHBAL. Inshallah Mungu atazidi kufungulia. Amin.
Asante sana. Huu ndio mtindo mzuri, mtindo wa ahadi na kutekeleza. SULEIMAN SHAHBAL ametoa ahadi na ametekeleza, na wengine inshallah wanaofuata na wao watatekeleza ahadi zao. Tuwapatie washindi zawadi kwa kusoma na kufanya bidii. Ulijitahidi vipi mwezi mtukufu wa Ramadhani kushiriki katika mashindano? Imekupa kitu gani?
Nimeweza kusoma vitabu vingi sana. Nilikuwa na bidii kwa sababu miaka mingi iliyopita sikuweza kushinda hata nambari 3. Mwaka huu nimekuwa na bidii zaidi, nikajitahidi zaidi, nikasoma vitabu, alhamdulillah nikaweza kuchukua namba 1.
Labda waweza kutoa kusemaje kuhusu wale ambao kwamba wewe safari hii umewashinda?
Mashindano yalikuwa mazuri mno sana. Alhamdulillah, katika watu watano tulibakia finali, wanne walikuwa wanawake, mimi pia nilikuwa mwanamume. Walinipa challenge kubwa sana, lakini kawaida lazima kupatikane mshindi mmoja, na nimetokea kwa mimi. Alhamdulillah.
Hivyo basi narudisha tena shukurani kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala na mashabiki wote ambao kwamba wameshiriki, haswa wale 75 ambao kwamba wamekuwa katika mashindano na wakakubali kushindwa na wakapiga simu hewani kukubali matokeo na kumpongeza mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Hivyo basi mimi pia narudisha shukurani zangu za dhati kwa Radio Salam kwa kupeperusha kipindi hiki hewani moja kwa moja, na vile vile Swifati Online TV na wale washiriki wote, wale wazee ambao kwamba walikuwa wakikaa nyumbani wakisikiza redio ama wakiangalia TV zao kipindi hiki kikiendelea. Vile vile nasema mumetupatia moyo mkubwa sana.